Baba na mama wote labda mmelima shamba pamoja au mmeamua kufuga kwa pamoja, lakini anapokuja swala sasa la mapato, unakuta ni baba ndo ana maamuzi kuhusu mapato, mama anawekwa pembeni. Au mmelima pamoja, mama anaamka, ni kiangazi, ni masika, mnaenda wote shambani, lakini mkishavuna mkauza mazao, kilichopatikana baba anaweka mfukoni. Ule ni ukatili, kwa sababu mama naye ana haki kwenye kilichopatikana, kwenye jasho na nguvu za mikono yake. Sijui tumeelewana mpaka hapo? Na ukatili wa aina ya nne ni ukatili tunaita ukatili wa kisaikolojia. Ni ule ambako unamtukana mtu au unamsimanga mtu. Unaweza usimpige, lakini manyanyaso ya kumsema mara kwa mara, kumtukana na kumdhalilisha mara kwa mara, na yenyewe ile ni ukatili, inaweza ikamuathiri kisaikolojia. Hii inawakuta hasa watoto.
Mimba za utotoni zile zinampunguzia yule mtoto kutimiza nini? Ndoto zake. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo, na nadhani kuna watu wengine hapa wanafahamu kwamba au wanaamini kuwa ninapoelewana na yule mtoto ambaye yuko chini ya umri ya miaka 18 kufanya tendo la ngono, hilo sio kosa. Sisi tunasema kwamba ni kosa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, na adhabu yake itakapothibitika kwamba wewe ndio umembebesha ujauzito yule mtoto, utahukumiwa kifungo kwenda jela miaka mingapi? 30. Miaka mingapi jamani? 30. Kwa hiyo tujitahidi kabisa tuache masuala ya ngono na watoto wadogo, tuwaache wasome, tuwaache watimize ndoto zao. Tuko hapa kwa ajili ya kupaza sauti kwa pamoja. Tunakuja kutoa elimu hii kwa pamoja ili tuweze kuwalinda watoto wetu na tuhakikishe wanasoma na wao wanatimiza ndoto.
Kuhusu watoto wetu kufanya biashara ndani ya soko, mimi naona sio vema kwa sababu ya kitu kimoja. Hao watoto wanapofanya kazi biashara ndani ya soko, kwanza wanapoteza masomo yao. Ukizingatia mtoto mdogo anaposhika pesa bado ni mdogo, hawezi tena kukumbuka yale masomo ya shuleni. Maana pesa unajua ni kitu haramu sana. Mtoto akishika pesa kama huyu hawezi kuendelea tena kukumbuka habari za masomo kule shuleni. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona tu wazazi ya kwamba tuwe tunafanya tu biashara sisi wenyewe, tuachane na watoto hao wadogo, tuwaache wasome ili wawe na haki yao ya msingi katika elimu. Kwa mfano mimi sina hata mtoto mdogo wa kuweza kumweka hapa afanye biashara, nafanya kazi mwenyewe. Na namshukuru Mwenyezi Mungu amenibariki, watoto wangu wanasoma vizuri kwa sababu sikuwashirikisha kabisa katika mambo ya biashara. Hayo ndio maoni yangu mimi hayo.
Ukatili upo kwa wakina mama, na ndio maana unaona tunajituma sana. Wakina baba wametelekeza miji, watoto wamekuwa wa mama, labda ndo hicho kinachosababisha wakina mama wanalemewa matumizi, wanaamua kuwatisha watoto mara ndizi, mara mahindi, mara karanga, mara michicha, wanazagaa kila kona. Haya yote yanaletwa na wazazi upande wa kiume, ili naomba serikali na yenyewe ilione. Wakina mama wamebeba majukumu ambayo sio ya kwao, anazalishwa lakini baadaye anakuwa na uzito wa kufanyaje, wa kusomesha watoto, kuwalisha watoto, kipato hana, anahangaika. Unaona, nilikuwa naomba hilo lifike hata kwa mama yetu Samia alisikie. Kwa kweli wakina mama tuna wakati mgumu.
Wananchi wote, wazazi wa hawa watoto wasionekane sokoni kwa ajili ya kufanya kazi, ila tu labda ametumwa mara moja na mzazi, nenda ukaniletee kitu fulani, hicho hatuwezi tukazuia. Lakini kumwona mtoto ana maembe kichwani, ana maziwa anauza, ana udaga, ana kuku, ana bata, ana nini, hatutaruhusu tena humo sokoni. Hatutaki kuona mtoto ana mifuko yuko sokoni anazungusha mifuko, hapana. Kwa hiyo nawaomba watu wote muzingatie hayo maneno tuliyoambiwa na washauri wetu. Hata mimi vinanikera. Unaona watoto wadogo wako humu hawasomi, ukiwauliza mwingine anasema nimemaliza shule, ukimwangalia ana umri wa miaka 12, mwingine 13. Huyu shule amemaliza, amesomaje? Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kubanana na watoto wote humu. Kwa hiyo mtu asije akalalamika kusema mtoto wangu ameshikwa. Hapana, ni maagizo kutoka juu.